My father used to tell me that some men will go to war to fight the enemy, but others will seek war to fight themselves.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika kuvunja vunja episodi ya tatu ya TV show moja ya kibabe inayoitwa The Terminal List Dark Wolf. Na kwa washikaji ambao hawajawahi kuicheki TV show, TV show moja ambayo inahusu mambo ya espionage, umeona, na vile vile pia mambo ya upelelezi katika ngazi za kimataifa. Na kwa recap ya fasta fasta tumeona sasa katika episodi ya kwanza jinsi gani mchezo wetu Ben Edward alivyobadilika kutoka memba wa SEAL na VSEAL katika jeshi la Marekani na kubadilika na kuwa memba wa CIA. Na episode ya pili tuliingia deep zaidi, tukagundua kitu kimoja kwamba okay, TV show nzima inahusu mission sasa ya CIA pamoja na Mossad wakipambana na taifa moja ndani ya Mashariki ya Kati linaloitwa Irani. Na vile vile pia niligusia mambo ya hapa na pale, yani kujua issue gani ni propaganda na issue gani ilikuwa ni fact. Na je, episode ya tatu ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, usite kusubscribe. Na episode ya tatu tupeleka moja kwa moja mnamo mwaka 2015 pande za Geneva nchini Uswizi, na ni kipindi ambacho sasa Umoja wa Mataifa pamoja na nchi za Magharibi zilikuwa zikisaini mkataba na Irani kumzuia Irani sasa asitengeneze mabomu ya kinyuklia. Na kutokana na hilo sasa Irani alikubali, na vile vile pia umeona akasaini mkataba, na vile vile pia akaondolewa vipingamizi vya kiuchumi. Na mkataba kiuhalisia ni mkataba ambao ulifanyika mnamo mwaka 2015 kipindi ambacho Obama sasa alikuwa rais wa Marekani, ila kwa bahati mbaya 2017 baada ya Trump kuingia madarakani aliuondoa huo mkataba. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza, kwa nini sasa nchi za Magharibi hizi umeona pamoja na Israeli umeona zinakataa katakata au zinambana Irani asitengeneze mabomu ya kinyuklia? Na vile vile pia bila kumsahau Saudi Arabia, naye pia hataki kabisa Irani umeona apate mabomu ya kinyuklia. Na issue ni moja tu, ni kwamba sasa ni Marekani pamoja na Israeli mpango mkubwa kabisa ni control Middle East, umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi nchi pekee ambayo haiwezi kuwa control ndani ya Middle East ni Irani. Na kama Irani akipata sasa mabomu ya kinyuklia, yani hiyo ndo kushne, yani in short ni kwamba sasa Irani yani hatopotea milele, umeona mpaka hapo. Na vile vile sasa Irani ikianguka, na kitu kimoja kwamba Pakistani pamoja na China, hizi nchi mbili nazo pia sasa zitakuwa katika hali mbaya yani. Na je, nini nafasi ya Saudi Arabia? Na hapa sasa hili swali ni kwa wale watu ambao wanaamini kitu kimoja kwamba vita za Middle East hizi ambazo tunaziona sasa hivi ni vita za kidini. Hapana, hivi vita ni vita vya kiuchumi pamoja na ukoloni. Umeona mpaka hapo. Ukiangalia Saudi Arabia huyu umeona ni Muislamu na vile vile pia Irani ni Muislamu. Ila kwa nini sasa wapo katika vita yani wakipigana ndani ya Yemen? Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo issue ni moja tu, fuata mkondo wa pesa, na mkondo wa pesa haudanganyi mtu yoyote. Umeona mpaka hapo. Na ndani ya Geneva tunakutana na ndugu wawili, mmoja anaitwa Cyrus na mwingine anaitwa Vahidi. Na ndugu wawili walikuwa ni kama representative umeona wa taifa la Irani katika mkataba wa mabomu ya kinyuklia. Na hapa pia tuligundua kitu kimoja, ujamaa wa Hezbollah yule Masud Danawi ambaye aliuawa katika episodi ya pili alikuwa ameingia pande za Ulaya kwa nia sasa ya kukutana na watu wawili, yani Cyrus pamoja na Vahidi. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba simu yake sasa ilikuwa chini ya CIA pamoja na Mossad. Umeona mpaka hapo. Na vivyo aligundua kitu kimoja kwamba katika ile simu ile umeona walitakiwa kwenda kumlipa takriban dola milioni 5 za cryptocurrency kwa profesa mmoja aliyekuwa akiitwa Balazs pande fulani za Budapest nchini Hungary. Umeona mpaka hapo. Na baadaye tunakutana tena na mchezo wetu huyu Mohamed Farouk aka Mo, sasa akaamua kuchukua nafasi ya Mohamed Danawi kwa nia kwenda kukutana sasa na huyu profesa Barazali, ambaye baadaye tugundua kitu kimoja kwamba profesa alikuwa ni profesa wa mambo ya fizikia, na fizikia sasa ilikuwa ni nuclear physics, na nuclear physics ndio teknolojia ambayo inatumika sasa katika kutengeneza nishati ya nyuklia na vile vile pia katika kutengeneza mabomu ya kinyuklia. Kwa hiyo inavyoonekana Iran sasa alikuwa na mpango wa kuchukua hii teknolojia sasa ya nuclear physics kabla ya ule mkataba wa pande za Geneva nchini Uswizi.
Na kwa upande mwingine tukaona hii timu ya Jedi ya upelelezi inazidi kutanuka. Kwa in short, yani tukaanza kuona memba zaidi wa CIA wakiingia pande za Ulaya kwa nia ya kumstopisha Irani, umeona, kuchukua teknolojia ya kutengeneza nishati ya nyuklia, na vile vile teknolojia sasa vile vile ina uwezo wa kutengeneza mabomu ya kinyuklia. Umeona mpaka hapo. Na Profesa Balaji sasa K Monali akasema kitu kimoja kwamba teknolojia ambayo nawapa sasa mtakuwa mna uwezo wa kutengeneza bomu ya kinyuklia chini ya mwaka mmoja. Na kwa upande mwingine pia Mo Faruku aligundua kitu kimoja, umeona, katika ile simu ile kuna contact ambayo ilikuwepo, na ile contact ilikuwa ni contact ya mdada mmoja alikuwa akiitwa Than Hadadi. Na Than Hadadi sasa tugundua kitu kimoja kwamba alikuwa ni mtoto wa Masud Danawi, umeona mpaka hapo. Na order sasa ambayo alipewa Mo Faruku ilikuwa ni kumuua huyu mtoto, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sana Mo Faruku alishindwa kabisa kumuua huyu mtoto. Ila kwa bahati mbaya sasa, umeona, huyu Mossad anaitwa Varoni aligundua kwamba Mo Faruku alishindwa kumuua mwanamke, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa katika CCTV camera alionekana akiambamba pande za Budapest, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri Varoni akaamua kupotezea yani. So hatujui kwa nini sasa Varoni aliamua kupotezea issue, ila maybe alipotezea kwa sababu ya ubinadamu, au maybe Varoni alikuwa ni misheni kubwa zaidi kuliko huyu mwanamke. Ila kuna issue moja muhimu sana ambayo utakayotambua kuhusu Mossad. Yaani kama Mossad kama Mossad wakijua kama wewe ni adui wao, basi wanakuua wewe pamoja na familia nzima. Yaani haijalishi kama familia yako ulikuwa na watoto, vitukuu, vijukuu, wanaua kila kitu yani. Ila kwa bahati mbaya sasa, umeona CIA pamoja na Mossad wakiwa ndani ya Budapest, umeona kuna kundi jingine la wapelelezi waliingilia kati, umeona katika hii mission. Kwa hatujui sasa hili kundi lilikuwa ni kundi la nchi gani, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa mchizi mmoja anaitwa Ish ambaye alikuwa ni mmoja sasa wa CIA anapigwa kisu na kuuawa ndani ya subway pande za Budapest, umeona mpaka hapo. Na kutokana na hili kitu kilimuumiza sana kiongozi wao anaitwa Jedi, na kutokana na hilo sasa akamuamuru mchezo wetu huyu Ben Edward kuingia ndani moja kwa moja ndani ya subway na kufanikiwa kumuua huyu jamaa, umeona mpaka hapo. Na kabla Ben Edward hajamuua huyu jamaa sasa, umeona Ben Edward alimuamuru huyu Mossad anaitwa Varoni, umeona, azime CCTV camera ndani ya treni ili mchizi sasa asiweze kutambulika na mtandao wa intelligence ya pande za Ulaya. Kumbuka za kwa washikaji ambao wanapenda mambo ya espionage, umeona Ulaya kama Ulaya yani ni sehemu ambayo yani intelijensia imepamba moto kinoma yani, umeona mpaka hapo. Kwa kuzima CCTV camera ni kwamba sasa haya mauaji yalikuwa yamefanyika ndani ya giza. Na vile vile pia episode ya tatu iliingia deep zaidi katika kuwafahamu karakta wetu katika TV show yetu. Mfano mchezo wetu Hastings, umeona anavyoonekana alizaliwa pande za Afrika katika nchi moja inayoitwa Rhodesia, umeona mpaka hapo, ambapo kwa sasa inaitwa Zimbabwe. Na cha kuongezea ni kwamba sasa ni kipindi ambacho Rhodesia ilikuwa ikiongozwa na wazungu, na vile vile pia familia yake ilikuwa na connection sasa na jeshi la kikoloni la wazungu ambao walikuwa na mpango sasa wa kuangamiza watu weusi pande za Rhodesia aka Zimbabwe. Na vile vile pia kwa upande mwingine tukaona uhusiano sasa kati ya Ben Edward, umeona, na mmoja wa Mossad agent, kiasi kwamba sasa Ben Edward taratibu akaanza kumsahau mke wake pande za Marekani. Na uhusiano sasa kati ya mwanamke pamoja na mchezo wetu Ben Edward ndio itakuwa chachu sasa ya mambo fulani ambayo yatatokea katika episode ya 4. Na kwa ujumla episode ya 3 ilikuwa iko vizuri, na je, episode ya 4 ilihusu nini hasa? Stay tuned kwa episode ya 4.